Leo hii kama mechi hii ya juzi au ile ingine tuliocheza, GSM anaingiaje? Huyu mdhamini GSM. Kwanza mimi nikwambie, kuendesha timu si kazi nyepesi. Zamani timu zilikuwa hotelini wanaonekana bondi. Hela za kulipa hawana. Siku hizi wadhamini wanatokea tena, watu wanaweza kuwakataa tena. Sasa hizi timu zitajiendesha vipi? Mpira ni pesa. Timu lazima jiendeshe kwa kupitia nini? Fedha. GSM kajitolea kwamba hizi timu waweze kuzisaidia kutoa chochote adhamini. Lakini ndio watu bado wanasema kwamba ule udhamini wake sio. Sasa mimi niwaambie kitu kimoja. Je, ni bora asizamini zile timu zile tuende kule tu hatupate ushindani? Kwa sababu kama hazina udhamini tukienda kule mtu anafunga hata goli 8, alafu unasema timu ni nzuri. Mimi nikwambie hivi, timu hata kama inadhaminiwa na GSM, kama timu ina quality, ina quality tu.
Kama timu ina quality.
Ina quality tu. Timu hata idhaminiwe na GSM, ukikutana nayo kama una quality wachezaji wenye uwezo mkubwa, hawawezi kufanya lolote. Kwa hiyo basi na sisi tuseme tulivyofungwa zile 5 na sisi ni GSM basi. Yanga sasa tufungaga mfululizo. Kwa hiyo na sisi tuna ni GSM. Watu watoe mawazo hayo ya ajabu ajabu. GSM yeye alichofanya kusaidia klabu. Hata kama anasaidia hizo klabu vinasaba vipo. Wewe kama una quality utamfunga tu mtu. Wewe hivi nikwambie, timu kama wale jamaa Luangwa wale. Nini inaitwaje?
Namungo Football Club.
Namungo eh. Sio anazamiwa na GSM. Mbona Simba kaenda kamtundika 3? Si quality ndio inaamua. Mtu hata umwahidi bilioni 1 kama uwezo hana, hana tu. Kwa hiyo mimi swala la udhamini hilo mimi naona GSM tena mimi nasema aendelee kudhamini na timu zingine.
Hata Simba yeye.
Kwani kuna ubaya gani? Kwani shida si hela? Shida ni hela tu. Unajua sisi tuna mantiki za kishamba sana. Ule ni ushamba. Ni ushamba ambao umepitiliza. Kwani shida yetu sisi ni nini? Si fedha. Kama anadhamini hela ndio unapata. Kuna tatizo gani? Sasa wanashabiki wana mantiki za kizamani ambazo inabidi zitoke, hatuzitaki katika mpira wetu. Hivi GSM akaja kukudhamini wewe, ukawa na quality yako, nani atakusumbua? Sumbua. Mtu unampiga mpaka 5 au 4 pamoja na kusajiliwa na timu nyingine. Wewe unajua kusikia Simba anaambiwa anaenda Raba, anaenda Mwanza, anaambiwa bwana timu bwana imeahidiwa milioni 5, milioni 10. Je, si anafungwa huko huko pamoja na kuahidiwa? Sura naelewa mpaka hapo. Pamba aliahidiwa hela yule. Pamba ni mdhamini wa GSM. Lakini yeah, na lingine alipasuka kule kule.
Milioni 50.
Kwa hiyo mimi ile mental ya washabiki wa Simba, washabiki wa mpira wa Tanzania iwatoke. Hata Mo anaweza kudhamini Yanga. Kwa sababu kinachoamua ni quality, sio ile fedha. Sasa wanataka waturudishe hatua 10 tena nyuma. Kwamba turudi kama zamani watu wanaanza kuwekana bondi.
Timu inakuja
Nauli ya kurudia anakuwa hawana. Inafikia hatua wenye hoteli anaambia bwana watabaki hao wawili ili timu iruhusiwe. Sasa watu wengine kuna washabiki wamekuja hapa miaka 2000, hao ndio wanaotusumbua hao. Hawajui tulikotoka.
kina nani mchungaji?
Wengi vijana wengi wanaokuja hapa katikati hawajui tulikotoka. Zamani ilifikia hatua watu wanakula chapati. Wachezaji wanakula nini? Chapati. Timu inafikia hatua inadaiwa, wanaambia bwana wewe ubaki, manager baki na wewe baki, tukamalize ngwe ya mechi inayofuata. Watu wanaenda na treni. Basi mtu anafika yuko hoi kachoka. Leo hiyo wamejitokeza watu wanatoa hela kudhamini timu, bado mnataka wale waondoke. Sasa nyinyi ni umaskini. Unajua watu umaskini ukizidi sana hata akili nayo inakuwa umaskini. Watu wamejitolea kwa ajili ya kudhamini timu zetu. Tunataka tuwaunge mkono waje na wengine. Umeelewa? Waje na wengine, waje wafanyeje? Waidhamini timu zetu. Mfano kama Mo naye angesema naidhamini Namungo, naidhamini Yanga, naidhamini, wewe ndo maendeleo. Mo akitoa bilioni 1 kuidhamini Yanga, ndio ule udhamini utasema kwamba Yanga afungwe na Simba kwa sababu kadhaminiwa na Mo? Ni uelewa mdogo wa watu. Ligi hii inahitaji wadhamini wengi ili iendesheke kiurahisi na ushindani uwepo, ili bingwa akipatikana anapatikana bingwa mwenye uwezo mkubwa. Lakini zamani ilikuwa tena, nakumbuka Mtibwa, yule msemaji wa Mtibwa zamani sio anatudanganya.
Tobias Kifara.
Kwa sababu mawasiliano yalikuwa hafifu. Anakuambia Abdalla Juma kafunga goli la 40. Yaani anatudanganya. Yaani ligi ya zamani ilikuwa ni imechoka, imechoka, imechoka.
Mchungaji wa
Ngoja kwanza, hilo eneo ndo la msingi hilo. Sasa hapa swali linalotakiwa kufanywa, wadhamini inabidi waongezeke kwenye hizi timu. Kama GSM anaamua kuongelea kuongeza kudhamini, aendelee. Hata viongozi wa Simba wakikubali, kwani shida ya Simba nini? Si hela? Aje. Tena basi nzuri ana nembo nzuri tu hapa ya nyekundu. GSM anakaa hapa, hapa anakaa sio nani, hapa anakaa nani.
Jezi zinachafuka.
Kipindi kile Simba simnikataa.
Wewe hujanielewa. Na viongozi nao saa zingine wanakataa kutokana na miemko yenu. Sio wanaangalia nyinyi mnataka nini? Unajua na wao wanaangalia, je, hawa washabiki wanataka nini? Tukiwawekea hii maneno sitakuwa mengi. Haiwezi. Sasa angalia mtu eti anakaa huko kivurugu eti. Anakuwa anashinda vitumbua, anapiga kelele anasema hatumtaki mdhamini huyo. Mwambie basi hata hiyo kadi basi ailipie. Kadi yenyewe hana. Sasa klabu itaendeshwa na mate ile. Klabu fedha. Klabu bila fedha klabu haiwezi kwenda. Usajili mzuri mnaoona ni fedha inatoka.
Wanasema ushindi wa Young Africans, mashabiki wa Simba ndio wanatia wasiwasi kwa goli nyingi 6-5 kwa maana
Na nikueleze kitu kimoja. Basi na sisi tutengeneze, na sisi tuna matawi, tufunge hizo tano.
Simba Sports.
Yaani kuna vitu vingine havileti logic. Kwa nini Yanga akishinda goli nyingi inakuwa ni maneno? Mbona nyinyi mkishinda mbona tuseme? Si maneno yani watu watoke katika zile mentality za kizamani. Mimi nawatoa watu, najaribu kuwatoa watu katika hizo. Timu ikishinda imeshinda, ikitoa sare imetoa sare. Ni moja ya matokeo. Ukiwa na quality hakuna mtu anayekusumbua kaka. Umesajili vizuri, unaweza wenye uwezo. Timu inaidua hata bilioni 1, mtu anachukua chuma 3, chuma 4. Ile ndio quality inayotakiwa. Kwa hiyo mimi nasema GSM aendelee kudhamini vilabu vyetu. Ikiwezekana aendelee tena, aendelee vilabu vyote.
Simba ndo waje.
Sisi tulikotoka tunakujua. Vijana waliozaliwa juzi ambao wamekuta udhamini upo kwenye klabu hawajui. Kwa sababu kuna vijana wao juzi wamekuta tu Simba inafanya vizuri, Yanga hawajui tulikotoka sisi. Kuna kipindi kiongozi wetu alikuwa analaumiwa kwa ajili ya kawapa chapati. Kwa nini umewapa chapati? Sasa ndio uwezo uliopo, hakuna mdhamini. Kuendesha timu si kaka, si kazi nyepesi. Nikikwambia bwana mchezaji huyu mlishe kuanzia asubuhi mpaka jioni, wewe mwenyewe utakimbia. Maji tu, maji kama haya, ananawa kichwani, maji ya kunywa. Wewe umeona katoni zako za maji, yeye ananawa, anamwaga wa wa wa, anamwaga, anatupa kule. Anakunywa maji amalizi. Hapo unasema udhamini. Mtu kakaa tu pembeni anapiga kelele. Yule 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 udhamini utoke. Udhamini utoke, hata kadi yako kulipia tu uwezi. Kadi tu kulipia ambayo alipia kwa mwaka hawezi. Hapa anambia mdhamini yule atoke, mdhamini atoke. Unajua wenzako wana haso vipi? Kuendesha timu kaka si mchezo. Wachezaji kuenda kula tu hotelini pale. Wakamaliza. Vyakula yenyewe hawamalizi. Anakula anakula anaacha. Nyama anakula kipande anaacha. Hiki anashika anaacha, anagusagusa tu. Anaondoka zake, inabidi mlipe. Hotelini mkifika mnalipa. Watu wanataka posho. Watu wanataka hela safari, waache kwenye familia zao. Wewe kuendesha timu. Watu tu familia yake yeye na mke wake inamshinda, alafu anapiga kelele. Yeye peke yake tu na mke wake. Alafu unamwambia GSM aondoke. Tena GSM nasema aendelee. Kama inawezekana aendelee kudhamini timu zingine. Maisha yaendelee.
Hata Simba Sports naye aje.
Nimefurahi sana nilipomwona. Kuna ubaya gani? Shida si hela. Kwani shida yenu nini? Ni hela au nembo? GSM anazuia nini? GSM anakaa hapa, umeona bwana? Anapeni mpunga mrefu, maisha yanaendelea. Tunasajili wachezaji wenye quality.
No.
Yanga akija unamkandamiza kama kawaida.
Hao si watani ndio maana.
Utani huu upitwe na mambo haya yapitwe na wakati. Tunataka vitu vya kisasa. Sasa hivi mpira wa kisasa, dunia ya kisasa. Mambo ya kizamani yale watu waachane nayo. Kama GSM anakuja kudhamini, adhamini. Kwani Mo akienda Yanga kusema kudhamini, wafio wale wakina engineer walivyokuwa na akili, wafio watakataa. Engineer atakwambia weka mpunga tu hapo. Mo usio unataka kudhamini Yanga, weka mpunga hapo. Mpunga unawekwa, Yanga anadhaminiwa na Mo. Kwani shida ya nyie mjajua nyie sasa kwa sababu nimetembea sana, nimetembea nchi mbalimbali nimeona hamjajua. Ligi nyingi unazoona za Kameruni zinashindwa, hawana hela. Nigeria hawana hela. Nenda Sugine hawana hela. Nenda Botswana hawana hela. Ligi nyingi hawana fedha. Wanatamani wapate hata GSM tu. Ni kudhamini timu mtu anatoa hela zake, anadhamini timu afu anataka mrudishe nyuma. Ni upumbavu hao watu ni wa kuwakemea. Sisi tunataka waongezeke, nyinyi mnataka mrudishe tena nyuma. Kwamba maneno ya GSM yakome.
Wana Simba Sports.
Yakome kote. Sio namba hapo. GSM anahusika vipi? Mtu kadhamini timu, wewe una quality. Tunamfunga tu hata kama amedhaminiwa na yeye, hata kama katoa hela. Quality ndio inaamua. Ukiona hivyo quality haipo, ndio maana watu wanalalamika. Mbona sisi tumeenda Pamba tumemkandamiza. Amedhaminiwa na nani? Si GSM. Tumeenda Luangwa tumemkandamiza yule. Anadhaminiwa na nani? Na GSM. Tumeenda sisi wapi? Tumeenda Mashujaa. Anadhaminiwa na nani? Na tumemkanda vile vile.
Jibuti tena.
Ya. Tena kalikuwa sisi tunajiboost tena vile vile na tumemkanda vile vile. Quality inayoamua mambo kusema sio ajitoe, hatutaki mpira wa design hiyo. Tunataka ligi yetu inavyozidi kuwa bora, wadhamini wazidi kuongezeka. Ya.
Mchungaji wa Simba alionekana Faisal Salum akivaa jezi ya Simba Sports Club. Mashabiki wengi wakiwa wanatahamaki kuhusiana na Faisal Salum Kuvaa jezi ya Shomari Kapombe. Watu wakasema ni mojawapo ya fair play, lakini wana Simba mnatamani kuwa naye msimu ujao Faisal Salum.
Hakuna mtu ambaye anaweza kumkataa nani Salum. Salum kila mtu hata Yanga wenyewe anampenda. Hata Simba wenyewe anampenda. Hakuna mtu anaweza kumkataa. Mtu ndio alikuwa anazungumza kama una uwezo, una uwezo tu. Yule ana uwezo mkubwa. Kama ana uwezo mkubwa nani atamkataa? Kwa hiyo hata Simba tungempata mtu kama yule. Kwa hiyo tungekuwa ni kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo kama swala hili lipo au litaendelea kuwepo, tungempata yule ingekuwa ni vizuri zaidi. Tungepata mchezaji ambaye ni bora zaidi. Ndio wachezaji bora sana kwa Tanzania kwa sasa hivi. Yeah. Kumpata Salum ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo kama uongozi, kama mpango huo upo, waendelee kuufanya tuende kumpata mtu kama Salum. Yeah.
Ataingia kwenye kikosi
Hey, so napishana, huyu anaanza, huyu anakuja, huyu anaanza, maisha yanaenda. Sio kama ataingia kwenye kikosi, hata ukianzia bench, baadaye ukaja unakuja unaisaidia timu. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba kama Salum Faisal atapatikana ndani ya Simba, Yanga wenyewe wanamezea mate.
Yanga.
Anatamani arudi. Kila mtu anamtaka Faisal. Sasa mtu ana uwezo bwana. Wewe unaweza ukachezea timu ambayo haionekani lakini anaonekana. Mtu kaenda kuchezea Azam huko kichochoroni lakini bado anaonekana. Unaona kwamba ni quality hiyo. Yaani mtu yuko huko kichochoroni lakini watu anaonekana. Nuru bado ipo. Sasa kwa nini usimchukue? Kwa sababu watu wengine akitoka Simba na Yanga, huyo ni kwa heri. Lakini kaenda kule, umeona kitu kilichoonyesha juzi hapo. Ule mpira kama ulipiga kibao, ulienda hivi yani.
Uliendaje kitu gani?
Kama ulipiga kibao ukaenda hivi. Kile ni kibao kwa sababu silegeuka nao ule.
Seleli anawaua.
Alimpelekea mtu kabisa ngoma hii hapa maliza.
Seleli anawaua.
Sasa akascore. Sasa utasemaje kwamba hana quality? Ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa.
Ana assist 11.
Sio assist 11 kwa sasa hivi kwa wachezaji wa ndani wa Tanzania, yule ni mchezaji mkubwa sana. Tena ingebidi yule jamaa yule nani Faisal. Sema kwa sababu tunapenda kuwaimba watu kutoka nje. Wenzetu wa kwetu tuwapendi. Faisal ana quality kubwa sana. Ni wachezaji wakubwa hao. Usika wachezaji wakubwa wa Tanzania ni yule mmoja wapo. Kama hata wewe mwenyewe naona asikia anaipenda Simba. Kwanza mwenyewe anataka atimize ndoto kwamba kacheza Yanga, kacheza Azam, Simba. Unajua ni faraja kubwa sana, ni heshima kwamba timu zote tatu umefanyaje? Umecheza. Kwa hiyo yeye anatamani siku moja aje acheze Simba ili awe amecheza timu zote kama kina Ngasa walivyofanya. Yeah.
Deborah Fernandez Mavambo amekuwa anaingia toka katika klabu ya Simba Sports Club. Anaanza ngoma kagoma, lakini yeye alipokuja alikuwa na uhakika wa namba. Lakini sasa hivi unaona anaanzia sabu. Shida ni nini? Wana Simba Sports Club, mashabiki kwa ngoma.
Ngoma kwanza ana uzoefu mkubwa kuliko Mavambo. Ni mtu kacheza mechi nyingi. Ni mtu ambaye ana uzoefu wa kucheza mechi za kimataifa. Kwa hiyo yule ukimlinganisha na Mavambo lazima aanzie benchi Mavambo. Umeona? Mavambo ni kijana mdogo. Sasa ukimlinganisha na yule, yule ni mzoefu wa mechi kubwa. Kwa hiyo Simba anaamua kutembea naye yule yule.
Nitamba naye lakini.
Siko Simba mbona anaingia anacheza? Kipindi cha pili mbona anaingia anacheza. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba Ngoma akiwepo na yule, huyu akiumia huyu anacheza. Lazima una quality yote. Aliyeko benchi na naye anaanza.
Na mnukuu meneja wa habari wa mawasiliano Young Africans Ali Shabani Kamwe amesema kuna bomu. Hilo bomu wanalisubiri kulitegua siku ya tarehe 8. Jonathan Ikangalombo, winga moja hiyo.
Kwani yani si maneno bwana, watu wamesifiwa hapa, walisifiwa mpaka wakina nani bwana? Wakina Ipe. Wakina Ipe walisifiwa hapa. Kuna jamaa alikuja hapa juzi ana kichwa kikubwa hivi, Yanga. Wakamwacha hata mechi si kama alicheza. Anaitwa Ipe, anaitwa nani yule? Alifunga mechi na Belouizdad. Jamaa sio anamuita Ngwa nini sijui jina gani hivi. Mrefu hivi alifunga goli hapo la 4. Wa Yanga. Umeona bana? Kwa hiyo Yanga kusifia mtu kwa hivi, si vitu vya kawaida tu hivyo kusifia. Quality itakuwa nayo. Hasa niambie ile Yanga namba 2 ile Yanga na Joyce. Yaani mtu akaniambia Joyce, chukua Joyce na namba 2 yule jamaa yule refu yule.
Shida Kiboka.
Ndio Shariboka anakimbia kule kule kafitu twiga. Sasa yule na ukiniambia yule na Joyce, afadhali Joyce. Joyce alikuwa na uwezo mkubwa kuliko yule aliyomleta. Ukamwacha ambaye ni bora ukamleta mtu ambaye uwezo wake ni mdogo.
Ali anasema hivi, msibeze mechi zao, angalieni za kwenu.
Na kweli na kila mtu anaangalia mechi zake. Na tarehe 8 ndio atajua kwamba tunaangalia mechi zake au za kwetu. Sasa tarehe 8 tumezamiria kwa moyo mmoja na nguvu moja. Yanga hiyo mechi lazima atambae, lazima. Hiyo mechi hiyo ni lazima, sio ombi. Tutafanya ndio tunalofanya. Yanga hiyo mechi lazima afya.
Yanga na Pamba unatazamaje mchungaji?
Pamba anakufa tu za kutosha.
Ngapi?
Hawezi kumzuia, si quality. Ndio alikuwa anazungumza hayo. Kuna saa sasa quality inaamua. Mnaamua jamani, kwenye vyumba naambia asipite leo Pacome. Asipite leo Azizi leo asipite, na mnajikaza kweli kweli. Mkashikilia bomba mpaka dakika 15. Mnasema kweli tumewaweza. Dakika 15 zingine. Kuna saa mnasema hivi, Mnajisahau tu, Mzize huyu hapa kawafunga. Quality, wana quality. Sasa quality Pamba na wale vitu vile tofauti.
Mkuu wa mkoa amejitoa kwenye
Zile mbwembwe tu, ajitoe awepo atafungwa tu. Kuna timu unakutana nayo ambao unajua kabisa labda wao Yanga wako sawa. Umeona bwana? Wao kiboko ni Simba safari hii. Hiyo tarehe 8 kiboko ni Simba ndio tunaenda kuwa ngebe zote.
kama wajeuri mchungaji.
Mimi sio nakwambia, mimi sinajua kinachoendelea. Tarehe 8 ndio tunaenda kuimaliza Yanga. Itakuwa kimya mpaka msimu unaisha.
Nipo utabiri wako bado ule ule ule.
Tatu zile zile ziko ndani ya kamba. Hawajazitoa na hawatazitoa. Zile tatu ziliingia kuanzia mwezi wa pili. Sasa mnajua vizuri.
Wafungaji.
Ni kwamba nitakutajia siku mbili kabla. Magoli yatafungwa kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Na goli la tatu litafungwa na beki. Nimemaliza.
Shukrani sana.
Asante.